Bana, tuko ndani ya ukumbi wa Julius Nyerere, ukumbi wa kimataifa kabisa JNICC, Julius Nyerere International Convention Center. Tuko ndani hapa bwana, na kesho inshallah majira ya saa 3 kamili asubuhi mkutano wa kihistoria wa klabu ya Young Africans wa wanachama utafanyika hapa. Niwaambie wanachama Young Africans, mengi mazuri yanaandaliwa na viongozi wenu kuanzia siku, maana tuko hapa sasa hizi tunaandaa mengi mazuri kwa ajili ya kuifundisha Tanzania na kuifundisha Afrika namna ya kuorganize mkutano mkubwa wa wanachama. Wanachama wa Young Africans, mafanikio namba moja ya mkutano huu, ili tuweze kuseti rekodi yetu na kumbukumbu yetu, ni sisi kuwahi kufika kwa wakati. Mkutano utaanza 3 kamili. Ukichelewa maana yake unatoa nafasi mkutano na wenyewe uchelewe. Kwa hiyo ukiwahi mkutano unawahi. Ukiwahi maana yake ajenda zote zilizokuwa nazo tunazimaliza kwa wakati, tunakwenda kuenjoy. Hatutaki mkutano uwe mrefu. Umeelewa? Maana yake unajua wewe bado mdogo. Nikupa mfano lakini bado mdogo. Ushawahi kuhudhuria vikao vya mirathi kwa mfano, hujawahi kuhudhuria. Kwa hiyo hatutaki mkutano uwe mrefu. Nataka uwe mfupi, watu wanaelewa, wanaenda nyumbani wamefurahi. Kwa hiyo kuwahi ndio kigezo namba moja mkutano kutengeneza historia. Wanachama mnajifahamu kikatiba, kama ambavyo katiba yetu ya Yanga inaelekeza ni watu gani mnatakiwa mje kwenye mkutano. Na hii ni klabu pekee ambayo ina mfumo mzuri wa wanachama kuattend kwenye mkutano kwa mujibu wa katiba. Tofauti na klabu nyingine ambazo kila kiumbe hai, yani mtu akiwa anapumua anaweza akahudhuria mkutano. Yanga ipo tofauti. Sisi tuna mfumo mzuri kabisa kwamba viongozi watano kwenye matawi wanapigiwa kura, wanakuja kuwakilisha tawi. Na tawi tulitambue lipate cheti, lazima hilo tawi lifanye uchaguzi iwe wanachama kuanzia 100. Kwa hiyo wanachama kuanzia 100 wanapiga kura, wanachagua viongozi watano wakuja kwenye mkutano. Umeona vitu vilivyo eh? Yaani unaona vitu kama ngilika.
Vimepangiliwa.
Tofauti na ile kila kiumbe hai. Yaani ukiamka asubuhi ukawa unakatiza mao unaingia.
Ile ya nani?
Haina utaratibu, yani mtu yote alikuwa hai alikuwa anaingia kwenye mkutano.
Ile ya nani semaji?
Mikutano si mingi imefanyika.
Huu ambao unautolea wewe mfano.
Huo mkutano ambao ulikuwa hauna utaratibu, kila kiumbe hai alihudhuria. Yanga tushavuka hizo level. Kwa kesho mtaona kuanzia nje setup yake, wanachama wanavyohakikiwa mpaka wanavyokuja ndani wanatulia. Mtaona burudani itakuwa inaendelea hapa mbele, mtaona kila kitu kwenye level kubwa ya kimataifa. Sisi nchi hii tumecheza fainali ya CAF Confederation. Kwa hiyo CAF wanatufuatilia ili klabu inaendeleaje. Kwa lazima waone pia event zetu zinavyokuwa. Kesho ni mfano namba moja. Latifa. Na waandishi nimwaandalia eneo pale juu. Mtakaa pale. Kesho waandishi mtakuwa na beji maalum. Kama mnavyoenda mkutano wa FIFA hivi, mnakuwa na beji maalum. Na hizo beji maalum naweka na maelekezo pale. Beba diary na peni. Waandishi mna tabia kubeba ubuyu, mnakaa kwenye mkutano kazi ni hivi tu, hamfuatilii. Kwa hiyo kesho beba diary na peni. Akiwa kama anazungumza CEO, tunakupa zile microphones za kutafsiri kidogo. Ili tukipiga picha pale wazungu naone kumbe Tanzania waandishi nao kidogo wana concentrate. Kwa hiyo kesho na maelekezo yenu. Hapa atakaa wanachama wetu hapa na wageni wetu waliko hapa. Kote tutajaa hapa Yanga kesho. Kesho kija ni Yanga tu.
Kijani na njano.
Kijani na njano tu kesho.
Na mpaka kufika hivi sasa idadi ya wanachama ambao watashiriki ni wangapi?
Sisi tumetoa taarifa kwa wanachama wetu. Na matawi ambayo yanatakiwa wahudhurie tumeyatangaza kwenye mitandao yetu. Lakini pia tumetangaza watu ambao wanatakiwa wahudhurie kwa mujibu wa katiba. Kwa idadi kamili tutaipata kesho wakati tuna hakiki pale nje kwamba amekuja, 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 tutapata idadi kamili. Kwa baada ya mkutano kufunguliwa tutawatangazia kwamba mkutano huu umehudhuriwa na watu wangapi kutoka matawi fulani. Hiyo ndio Yanga hiyo.
Ajenda kuu ya mkutano
Hatuna ajenda kuu, tuna ajenda kama zilivyoainishwa kwenye katiba. Zipo sijui ngapi, sio 6, sio 7, sio 8, kama ambavyo katiba imeainisha. Sawa, lakini zipo. Hatuna ajenda kuu, tuna ajenda zote tunazipitia kwa mujibu wa maelekezo ya katiba. Kwa hiyo zote ni kuu. Tutazijadili pale moja moja moja. Kubwa kabisa. Kubwa.
kabisa.
Watu waliniuliza bwana, mwaka jana kwenye mkutano wa Yanga engineer alitoa surprise kwa wanachama, unakumbuka?
Nilikuwa nakuja hapo.
Njoo.
Kwenye big surprise, maana tunasema kutakuwa kuna big surprise kwa sababu kwenye mkutano uliopita tulishuhudia wakati huo kabla alipotangazwa kuwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi akatoa na surprise ya Gaeli Bigirimana. Tutegemee pia jambo kama hilo kwenye mkutano wa kesho.
Hilo sasa nikamuuliza rais, bwana, wanachama na waandishi waniuliza kesho akija surprise ipi? Akaniambia, kijana wangu Ali, mimi nafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga wanafurahi. Nenda kawaahidi. Sikia maneno hayo, rais ambaye amenyooka hana kona kona. Nenda kawaahidi wanachama na mashabiki wa Yanga ambao watafuatilia mkutano huu kikatiba wakiwa wamehudhuria na ambao watafuatilia live kwenye vyombo vya habari, kesho wanakwenda kufurahi. Kaambia bana vipi? Akaambia kesho watafurahi. Nimesikia maneno mengi yanazungumzwa, lakini kesho wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga, mkutano utakapoisha tutaondoka tukiwa na tabasamu pana. Wewe tabasamu pana wewe? Eh? Unafahamu tabasamu pana? Yaani tabasamu pana unalipata wakati gani? Mfano kama wewe Latifa, kuna mwanaume unampenda. Unaelewa? Kuna mwanaume unampenda. Ukashtuka tu siku amekudm. Kaandika hi, unaweka tabasamu gani? Hilo ndo pana sasa. Yaani kabla hujamjibu wewe unazungumza na moyo wako. Yaani wewe na moyo wako mnaanza mazungumzo. Amenasa. Tabasamu ndio kesho Yanga tutakapolipata.
Kama ulivyonidokeza kwenye jezi namba 6, au ni kocha ndo ambaye anakuja?
Ah, sijui mimi. Katuahidi raha. Kama raha atakutugia ubwabwa hapa kesho. Wewe unajuaje? Sijui mimi, katuahidi raha. Wewe kesho tukifika hapa tunapigwa buku 10 10 wote. Au tunapewa plate za ubwabwa na biliani wote. Rais anagawa, Rais Yanga apigi hela. Apigi hela, yani ubwabwa wa Yanga umetolewa na rais. Au tufanye biriani ya rais imeliwa na wana Yanga. Apigi hela.
Anapiga.
Au mkutano wa ubwabwa. Eh bwana, TX Bula. Eh bwana, wewe mtu hatari, wewe mtu hatari sana.
Huo ushauri sasa.
Yule mtu anaweza kukupa ushauri ukashangaa. Hiyo kanzu uliovaa hiyo ikawa kanzu ya mkutano. Usite tamaa. Hapo kwenye ukundu wa kijani. Alafu tangaza kanzu za mikutano zipo kwa Ally Kamwe, au Ally Kamwe ana kanzu za mikutano, au mikutano ya kanzu ipo Jangwani. Acha tamaa upige. Usiuze hela nyingi sasa. Uza bei ya ubwabwa.
Tumalize hii, zungumza na wanachama ambao pengine hawafahamu namna ya kufika hapa kwenye ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere. Wapo ambao hawafahamu, wanatazama kupitia Mpenja TV.
Ndio nafikiria kwa sababu ni ukumbi mashuhuri sana. Ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere ni ukumbi mashuhuri huko Posta huko. Utakapokuwa unatokea popote pale. Nafikiri location rahisi ni kuulizia Serena pale, si ndio eh? Kuulizia Serena pale, njia unaokuja mtu yote ukimuuliza atakuelekeza. Yaani sio eneo la mtu kupotea. Kwa hiyo ukishafika Serena, muulize mtu yote na kwenda ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Utaletwa. Utaletwa kabisa. Lakini ukumbi ambao unafahamika.
Zungumza na wale ambao watakuwa wamebaki majumbani, achana na hao ambao wanafika hapa.
Kesho jamani, ni siku kubwa sana kwa Wanayanga. Tujitahidini sana sana sana. Tuwe active mapema kwa ajili ya kufuatilia mkutano wetu. Umemtuma mwakilishi wako kwa mujibu wa katiba ulivyomchagua, lakini ukibaki nyumbani fuatilia. Sababu Yanga ni kama kabunge chetu hivi. Hawa wawakilishi wametoka kwenye majimbo yao, wanakuja kuleta mwakilishi. Kwa hiyo fuatilia viongozi wako waliokuja, wamefanya kazi uliowatuma. Unaelewa eh? Wamesikiliza ama viongozi wanasema, muda wao kuweka maoni yao waliweka. Vitu vya msingi sana mwanachama inabidi afuate. Kwa hiyo kesho tufuate. Lakini sasa hii furaha ya rais hii ya mwisho hii inatuhusu wote.
Hiyo furaha ambayo imewekwa pending.
Wewe unaweza ukashangaa unafuatilia mkutano ukajisahau ukatoka nje ndio furaha ikaishapita. Kwa hiyo kutoka saa 3 Makata hajaniambia ataitoa furaha mwanzo, katikati au mwisho. Kwa hiyo kuwa tu active, fuatilia. Pap pap watu. Tifa
Hii sasa extra. Kwa Akaminko nasikia mmebuma.
Akaminko ndo nani?
James Akaminko.
Ndo nani?
Kiungo wa Azam FC.
Alicheza ile mechi ya Tanga? Alikuwepo?
Alicheza.
Basi kama alicheza hajui mpira. Kama alicheza na sisi tulicheza nao tukawakanda pale, boli hamna. Tuliza watu sasa ile mechi unajua Young midfielder alianza Khalid Aucho, Akaanza Salum Abubakar Sure Boy na kurudisha kidogo na kufundisha mpira. Watu hao walianza ile mechi wakiwa wametoka kufanya mazoezi siku moja tu, jana yake walikuwa wanafanya paredi siku nzima. Wakaenda wakala wakalala, wakasafiri, viungo wao wakasafiri, wakafika Tanga, wakapiga Alkasus, wakaenda kwenye mazoezi, wakaja wakamfunga Azam. Azam ambao walitangulia, wakajiandaa, wakawa tayari, wakakamia, ikawapalia. Yanga jana ikachukua kiungo hapo tena ndugu yangu. Labda tukachukua kiungo cha pilau.
Haukuwa kwenye mipango ya Yanga.
Hajawahi kuwa kwenye mpango wetu.
Na ile barua ya awali
Tuwachekecha tu. Watoto wadogo wale tulikuwa tunachekecha. Sisi
kama vibunda vimegoma, maana afisa habari wa Azam FC alizungumza sasa kwamba
vibunda. Hamna. Sisi Yanga nikwambie tu ukweli. Level ambayo tumefika sio level ya kuanza kufikiria kuiba wachezaji kwa timu za hapa. Sisi level yetu ni kushindana na timu za Afrika. Kwa hiyo kama unataka mchezaji tutaiba huko. Sio, unaelewa? Yaani hawa washindani wetu wa hapa hawa. Sisi kama tunataka tukaangalia ba timu mfano ba timu kama Ruvu Shooting, na kuna vijana wanachipukia kule, wanataka platform ya kwenda mbele. Lakini hatuwezi sisi tukaanza saa hizi group T tunashindana na wapinzani wetu, sio Simba, sio Yanga, sio Simba Azam, sio gombea wachezaji. Hapana, hatuwezi kufika hizo level. Sababu wangekuwa wazuri wangechukua ubingwa. Yaani hawa ambao washindani wetu wangekuwa na wachezaji wazuri, wangechukua ubingwa. Kwa hiyo tunachukua wale vijana ambao wana ndoto za kufika mbali. Tunashuta point wawili watatu tutawaleta kwenye timu. Njooni hapa tuwachanganye na huyu mtoa raha, tuwachanganye na specialist wa mpira, fundi wa mpira anayekuja kocha wetu, mtengenezwe mje kuwa matunda baadaye. Sisi tumemchukua Clement kutoka Iringa under 20, kaja tumempa platform. Tumemchukua Kibwana Morogoro, Mtibwa, wanakuza vijana, tumechukua Kibwana, Dickson Job, Msheri, kaja hapa. Nani unataka? Hamna, sisi hatugombani watu, sisi shavuka hizo level. Ndugu mwandishi, nani sisi tushaye kugombania mtu shauri? Yaani watu sasa Yanga tunaenda pale Simba tena club kupitia hamna, tushavuka hizo level. Tushavuka level ndogo mno hizo. Ukisikia mchezaji Yanga wanamchukua sasa hivi ni huyo mtoa raha.
jezi namba 6
Nje.
nipa kazi leo ya kuenda kugugu.
Sio kazi peke yako, mshirikishe na shemeji.
Asante.
Wakati mnakaa mkishakula ingieni Google search.
Asante.
Unaelewa sasa ilikuwaje? Unashangaa hujui kitu. Njoo mkutano mkuu kesho tukuelezee. Toa raha alikuwaje man of the match akiwa bench.
Asante.
Sifanye mchezo Latifa bana.
Jiandae na mkutano msemaji. Huyu ni meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans amezungumza hapo kuelekea mkutano, ndio jambo kubwa zaidi ambalo linasubiriwa kwa hamu kwa wanachama wengi wa klabu ya Young Africans. Amezungumza ajenda kuu ni nini, lakini pia lile ambalo ameizungumza Engineer Hersi kuhusiana na big surprise kwenye mkutano huo. Mimi naitwa Latifa Nafi, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trend na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie habari za NBC benki ambayo inadhamini ligi kuu soka Tanzania bara, namna ya kushinda mechi zako kiurahisi, tembelea tawi lolote lile la benki ya NBC. Lakini pia Bopak Latest Movies and Series wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza wapo huko, bila kuwasahau pia Vijana Real Estate wanapatikana Tegeta, Azania Chief House ghorofa ya kwanza. Nenda ukapate kiwanja bora ambacho tayari kimekwisha kupimwa.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.